Ambalo nataka kwenu nilizungumze, tujitahidini kwa sababu hatutoanzia hapa, yani hatutomalizia hapa, hapa tunaanza, lakini tunataka tufike mbali zaidi, na ili tufike mbali maanake lazima tujitahidi, sawa? Na ili tujitahidi maanake lazima tukubali ndani ya nyoyo zetu kwamba sisi tunaanza, lakini tunataka tuende mbali zaidi.
Kwanza nataka ni mpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mwera kwa kuambatana na wenzetu hawa wa jeshi la polisi, kwa sababu ndugu zetu wa jeshi la polisi wameona umuhimu wa kuanzisha hichi kitengo cha masuala ya mambo ya mpira, ili wameamua kuja kwa wananchi kwa sababu kuondosha ile vigenge ambavyo vilivyopo ndani ya maskani. Kwa hiyo wameona bora sasa washirikiane nao kwa ajili ya kwamba kuweza kuwafikia zaidi, kwa sababu hata yanapotokea matukio yale ya kihalifu basi ni wepesi kuweza kuambatana nayo ama kuyashughulikia, kwa sababu vijana nakuwa wako pamoja nao. Lakini pia kuanzisha kwa michezo hii itaondoa zile changamoto, kwa mfano masuala ya uvutaji wa unga, lakini masuala ya pombe, mambo ya ubakaji na vitu vingine, kwa sababu watu watakuwa wamebenzi sana kwenye masuala ya mambo ya shule hii, kwa sababu ni kazi, yaani mpira ni kazi, na sababu tumeanza ya wilaya tunatarajia kwenda ya mkoa. Sasa sisi kama viongozi tumeona ni vizuri kuambatana nao ili kuhamasisha wananchi pamoja na baadhi ya viongozi wengine, ili kuonesha kwamba ni namna gani na sisi tumerenje ile jambo na tumelifurahia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo sisi kama viongozi tumeamua kushirikiana nao. Kwa mfano wachezaji wetu, timu zetu hizi mbili tutashindanisha, tutakuwa na mshindi wa kwanza, tutakuwa na mshindi wa pili na mshindi wa tatu na mshindi wa nne. Kwa hiyo tumeamua kama viongozi wa jeshi la polisi kwamba mshindi wa kwanza waweze kupewa mbuzi, takriban mbuzi wa tatu, na kwa kweli hili kwa upande wa mheshimiwa mbunge amelifanikisha kwamba mshindi wa kwanza ameamua kutoa mbuzi watatu na wenye gharama shilingi 500,000 na shilingi 40,000. Sasa na wao kama jeshi la polisi, mshindi wa pili na mshindi wa tatu na mshindi wa nne, basi wana kiasi cha fedha ambacho wamekusudia wenyewe kuwakabidhi. Kwa hiyo lengo la michezo hii ni kuboresha vijana zaidi kimkakati, kwamba wawe tayari muda wote litakapotokea jambo basi tuwe tayari kwa ajili ya kuwatumia vijana hawa. Wito wangu mimi kwanza nadhani tuwe tayari kushikamana. Tuwe tayari kushikamana kwa sababu tutakapokuwa tumeshirikiana kwa namna moja ama nyingine, kuna mambo mengi ambayo tutayaondosha, vitu vingi sana. Uhalifu utaondoka, uvutaji wa unga utaondoka, vigenge vitaondoka, lakini masuala ya ubakaji pia tutayapunguza, kwa sababu na sisi tutakuwa ni wadau wa kuweza kuyashughulikia yale matatizo. Lakini tusipoanzisha mambo kama haya, maana yake sisi tutakuwa ni wadau wa kuweza kuyaanzisha yale mambo mabaya ambayo yapo ndani ya jamii yetu, na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anayapiga vita kutokea hayo masuala, kwa sababu anajitahidi sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kuyapiga vita ishu ya ubakaji, lakini mambo ya masuala ya uvutaji bangi, pombe za kienyeji, makamanda wetu wa jeshi la polisi wanajitahidi sana kupambana nayo mambo, at least angalau yapungue, kwa sababu kumaliza na kwa ngumu, lakini at least angalau kidogo yaweze kupungua. Sasa tunajitahidi sana na sisi angalau kupiga kelele kuona namna gani angalau tunaweza kusaidiana nasi katika na ndugu zetu hawa wa jeshi la polisi, na ndio maana leo wamefikia mahala kushuka chini sasa ili kushirikiana nao wasiwaogope, ili waweze kutoa taarifa nzuri zaidi.
Kwa majina naitwa Superintendent wa Polisi Mary Songi, ni mkuu wa polisi wilaya ya Magharibi A. Haya ni mashindano, tunasema mashindano ya polisi jamii. Hapa hawa sio askari, hawa ni vijana wetu ambao tunao katika shehia zetu. Tumeamua kufanya Polisi Jamii Cup katika wilaya yetu ya Magharibi A. Tuna shehia 31, lakini tumeamua kuanza na timu 8 kwanza. Tumeweka shehia hizi katika zone. Kwa mfano leo tuna mechi ambayo inachezwa na shehia ya Mwera Pamoja na shehia ya Sharifu Musa. Hawa ni vijana wetu ambao tunafanya nao kazi za polisi jamii. Tunashirikiana nao katika kuzuia uhalifu kabla haujatokea. Lengo kubwa ni ushirikiano kati ya polisi na jamii, ndio lengo kubwa. Japo michezo ni furaha, michezo ni ajira kama ulivyosema. Ajira inaweza ikatokea polisi, inaweza ikatokea sehemu yoyote ile, kama mtu ni mchezaji mzuri. Ni ushirikiano na undugu kama unavyojua. Kwa hiyo sisi tuko katika kuhamasisha ushirikiano kati ya polisi na jamii ili kufanyaje? Kuzuia uhalifu. Lengo kubwa ni ushirikiano kati ya polisi na jamii, ndio lengo kubwa. Japo michezo ni furaha, michezo ni ajira kama ulivyosema. Ajira inaweza ikatokea polisi, inaweza ikatokea sehemu yoyote ile, kama mtu ni mchezaji mzuri. Ni ushirikiano na undugu kama unavyojua. Kwa hiyo sisi tuko katika kuhamasisha ushirikiano kati ya polisi na jamii ili kufanyaje? Kuzuia uhalifu. Tunataka uhalifu ushuke kabisa. Kwa hiyo michezo ni mojawapo ya nyanja ya kuzuia nini? Uhalifu. Wito wangu ndo kama hivi tunavyofanya mashindano ya polisi jamii, tunataka tuweke tuseme awareness kwamba tunahitaji sana ushirikiano kati ya wananchi na polisi ili tuweze kuwa na amani na utulivu, tuzuie uhalifu, watu wafanye kazi za maendeleo, maendeleo yao na maendeleo ya taifa. Kwa hiyo kupitia Polisi Jamii Cup nadhani tutaweka awareness, watu wajue kwamba tunawahitaji sana raia katika kushirikiana nao katika nyanja mbalimbali. Lengo kubwa ni amani na utulivu, then maendeleo.
Naitwa Haji Idris Saidi, mkazi wa Mwera. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa fair play, hauna vurugu au nini. Tumeonyesha ushirikiano baina ya timu zote mbili, tumelindana, hajacheza rafu. Kwanza ni uzoefu, sisi ni wazoefu, kisha tuko pamoja kila siku, japo kila mmoja na timu yake, lakini kuna muda tunakuwa tunafanya mazoezi ya pamoja. Kwa hiyo ndio maana tukapata ushindi, kwa sababu kila wakati tuko pamoja, tunaelewana.
Jina langu kamili Jumanne Yusufu Yahaya. Mchezo wa leo ulikuwa mchezo wa ushindani. Wao wametuzidi mbinu tu kwa sababu wao wazoefu, watu wakubwa kidogo kuliko sie. Sie kidogo wengi wadogo wadogo kama unavyowaona. Mchezo wa leo ulikuwa mchezo wa ushindani. Wao wametuzidi mbinu tu kwa sababu wao wazoefu, watu wakubwa kidogo kuliko sie. Sie kidogo wengi wadogo wadogo kama unavyowaona. Ila leo tumepambana, nashukuru Mungu tumepambana, wamepata ushindi. Mungu awasaidia inshallah, na sie mechi ya pili tutajitahidi tupate ushindi. Lazima kocha kaona mapungufu yetu, lazima akirudi katika kiwanja cha mazoezi aturekebishe tulipokosea, aweke sawa, inshallah tutapata ushindi Mungu akijali.